Sasa hapa ndipo ninaposema kwanza tujifunze. Tujifunzeni. Unaweza ukashangaa ni kwa nini naongea maneno makali na tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na nimefunga. Nataka nikukumbushe kwamba Ramadhani itaondoka. Ramadhani itaondoka, lakini mimi na wewe tutabaki pale. Na yule tunayemwogopa kwa sababu ya Ramadhani atakuwa pale. Haya, hapa nataka tujifunze, nataka tujifunze na nataka tuangalie tofauti iliyo. Wasanii wa Tanzania ni wasanii kama wasanii wengine, lakini wao hawapo tayari kushabikia mtu mjinga. Kwa sababu hii ingekuwa Kenya sasa hivi, ingekuwa yani hawashikiki wasanii sasa hivi wangekuwa hawashikiki, especially yule ni mwanamke. Wanawake sasa hivi wangekuwa hawashikiki. Nataka kuuliza wanawake wa Kenya, mnaojiita sijui ni women rep, mnaojiita sijui ni mnasimamia haki za wanadamu, mnaojiita sijui mnasimamia, ni haki gani ambayo mmeiletea mtoto wa Kenya? Tusizungumze mwanamke kwa sababu sisi yetu yashaisha. Ni haki gani ambayo mmeiletea mtoto wa Kenya? Kila mwanamke awe ni wa Kiislamu awe si wa Kiislamu, hataki kuambiwa, hataki kupangiwa, hataki kuelekezwa. Bora yeye anajua kuna mahali anapata hela, basi maisha yake. Ndilo tatizo kubwa tunalopelekea kuangamiza watoto wetu sisi wenyewe, kwa sababu hatuoneshi mfano bora. Kwa sababu kama angalia ni kichwa changu, niko natural, si kwamba sina nywele, niko na nywele, nimeoga na nikachana nikapaka mafuta, kwa sababu mimi katika maisha yangu sijawahi kumwona mamangu akibandika wigi kichwani. Mwanamke unabandika wigi kichwani, mtoto wako atafanya nini? Ataongeza akili, ataongeza akili, awe ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume. Na nikirudi upande wa kusema kwamba sijawahi kuona maendeleo ambayo yameletwa na wanawake. Kwanza nataka niwapatie kisa kidogo kilichotokea hapo kitambo. Kuna haya mambo yalipoanza, watu wakawa wanapewa pesa, kumbe pesa zilikuwa zinakuja mpaka huko kwetu pwani. Watu wakawa wanapewa pesa waende wakapelekee wanawake mitaani kwao ili wanawake waweze kuweka maendeleo, wajienue. Rafiki yangu alikuja akaniambia, huyu ametoka katika familia kubwa, familia ambayo ukoo wake ilikuwa ni machifu wa hapo zamani. Akaniambia kuwa huko kwao wameitiwa mradi, kumekuja mtu akaja akawazungumzisha na akaambia kuwa atawaletea pesa, watafute biashara, wakae chini kama wanawake. Mambo ya wanawake yakianza hayo, kabla hatujafika huko Mother's Day, kunyoana day, kulambana vinembe day. Hey. Haya, mambo yalianzia huko. Akaniambia kwamba wameitwa, wamepewa pesa, watapewa pesa, wameambiwa wakae chini watafute miradi wafanye. Ile ilikuwa ni familia kubwa. Kwa hivyo mwenye alipata zile habari wa kwanza, aliitana kifamilia kifamilia kama vile walivyofanya Wasomali. Waliitana kifamilia kifamilia. Pesa zilipokuja wakagawana kifamilia kifamilia. Huyu rafiki yangu hakupewa kwa sababu alikuwa ni mtu ameolewa pale. Pesa zikaliwa za miradi zikaisha. Wakakaa, yule mwenye alikuwa amesponsor ule mradi akapiga simu, alikuwa anaishi taifa la nje, akasema kwamba atakuja kuona ile miradi. Mwenye alipigiwa simu sasa, wakati alikuwa ni zile simu za maofisini, alikuja mbio na kuanza kukusanya watu, haya tutafuteni kuni, tutafuteni magunia ya makaa, sijui tufanyeni nini. Hizi ndizo akili za wanawake wetu. Hizi ndizo akili za wanawake wanaojiita ni wanawake. Wakishapata wanajali matumbo yao, hawajali maendeleo. Na kama ingekuwa wanaweka, kwa sababu sijawahi kuona mwanamke akatembea akatafuta mradi wa kama milioni 2, akachangisha zile pesa akasema nataka tufungueni. Wanawake wengi sana wanajua kupika, wanawake wengi sana. Niliona mashine moja, wacha nizungumzie hii mashine moja, sijui ni nchi gani, lakini katika kuangalia angalia videos nikaona mashine moja inatengeza chips. Kuna hizi chips hizi vyema ukanywa na soda, ni chakula ambacho kinapendwa sana na watu ambao wako busy kufanya kazi. Hii Kenya kila mtu yuko busy. Unaweka tu mashine kama ile, na hii mashine moja inaweza ikafungua kampuni kama tano. Hii mashine moja, kwa sababu itataka shamba la ukulima la viazi, itataka kampuni ya usafirishaji ya vile viazi, itataka kampuni ya kutengeneza mifuko, kampuni ya kuchapisha, na mtataka wafanyaji kazi wa kusimamia. Na hii kampuni nimekumbuka iko, niliona katika ukurasa wa India. India kuna zile kazi ambazo wanawake hufanya.
Kama hizo sasa makampuni, sisi tunataka upinge, ufinyange viazi na mkono, ukijikuna chawa, ukipika, ukienda ukikaa barabarani. Sasa wewe ni mke wa mtu, umeenda kukaa barabarani, nauza viazi, nauza viazi, njoo ununue, usiponunua viazi ununue hii, usiponunua viazi. Nani ambaye hatujui wanawake mnaofanya biashara wengi waga ni washerati? Mimi ndio maana niliangalia nikasema hapana, siwezi kuteseka roho mara mbili, niteseke na usherati halafu niteseke na maisha. Afadhali niteseke na kazi, nikitoka hapo naenda napumzika na ngoja mshahara wangu mwisho wa mwezi. Ndio kwa sababu niliwaambia biashara ilikuja ikafika mahali ikanishinda. Biashara ya uchawi na usherati ilifika mahali kwa sababu sisi wanawake hatutaki kuwekeza katika kumwenua mwanamke mwingine. Hii kampuni moja ya kutengeza tu vichips, watu wanakula sana mjini, watu wanakula sana, lakini tunataka tupange vinembe kuanzia hapa mpaka kule, tunauza viazi. Hatutaki kutafuta kazi ambayo kazi moja, kampuni moja naongea sana na leo bosi wangu yuko hapa. Kampuni moja inaweza ikaajiri wanawake 2,000, wanawake ambao ni wa Kiislamu. Kule tunaona Pakistani, hiyo kampuni nafikiri ni upande wa Pakistani, sababu wanawake walikuwa wamevaa wamejifunga vishungi vizuri, wana kazi yao ni zile chips zikishatoka kwenye mashine wanaziweka kwenye mifuko, wanapaki, wanafunga kwenye maboksi. Hakuna mwanamke ambaye ashakuja na wazo kama hilo. Na ni kazi moja inaweza ikafungua kampuni 5, na kila kampuni moja ikiajiri karibu watu 5,000. Mnafikiri wanawake wa pwani tutakuwa tuko wapi? Tutakuwa tuko wapi? Na hii ndio sababu kubwa tunatumiwa vibaya na polisi. Kenya inatumiwa vibaya na polisi. Mwanamke anaweza akasimamia biashara ya kuuza viungo vya mwili, eh? Kwa sababu yeye ni mzuri, kwa sababu yeye ako na pesa na hey. Binadamu na chakula ni kitu gani ambacho kinaenda faster, na ni kitu gani ambacho kinazaliwa kwa wingi, na ni kitu gani ambacho kina wateja kwa wingi. Lakini kwa sababu sisi wanawake wa Kenya, huwa hatupo tayari kumsaidia mwanamke mwingine, labda kumsaidia mume. Mumeo nitamuiba kwa gharama zozote hizo. Afadhali mtu akalambwe kinembe kwa mganga, lakini apate mume wa mtu, apate kumiliki akili mwanamume, apate kuharibu akili za mwanamume. Wanawake, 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 nimewaita mara ngapi? Hii video ya Nicole ina mafunzo mengi sana, ina mafunzo mengi sana. Na nimesema kama huyu mwanamke angekuwa yupo taifa la Kenya, sasa hivi kesi yake ingekuwa imeisha, kwa sababu wanaume wanajua wanawake wanataka nini, na sisi wanawake tunajua mwanamume anataka nini. Ukishapiga kwika yako hivi, huwezi toka hapa ukafika kule chini baharini kabla mwanamume hajakuita na akakupatia pesa unayotaka. Wanawake, tupunguzeni uchawi. Habari ya kuchukua visodo na kupelekea watoto wa watu mashuleni, azi huu nyinyi kama nani mnaochukua visodo mkipelekea watoto wa watu mashuleni, azivifanye nini? Watoto wa kike wanataka maisha ya kujitegemea. Watoto wa kike wanaokuja wanataka waje wakute tumewekea makampuni, tumewekea viwanda, tumeimarisha vilimo, sio kuimarisha matiti na makalio, sio kuimarisha manyonyo. Kwani sisi wanawake ndio tulikuja kunyonyesha wanaume huku duniani? Tulikuja matiti tulikuja kunyonyesha watoto ama tulikuja? Unaenda unafanya operation ya matiti ya kazi gani? Unaenda kufanya operation ya mkundu ya kazi gani? Kwa sababu mnataka kuconfuse wanaume, na hii ndio sababu polisi wetu Kenya wanakuwa wabaya. Na sisi tukiongea, wao wakifanya mabaya yao huko wanarusha mifuko yao ya matakataka State House kwa Mheshimiwa Rais, aseme kwamba serikali ya Kenya ni wauaji. Ni sisi wanawake, ni sisi wamama, ni sisi ma Women's Day, ni sisi makunyoa mavuzi Day, ni sisi wanawake. Nataka mufike huko mwangalie hiyo video ya Nicole na mujifunze, na muangalie jeshi la Tanzania linavyosimamia mambo ya serikali. Mwanamke mtembea uchi amevalishwa gauni refu kama mwanamke wa kawaida, aheshimu serikali. Hey.